Ndugu zangu wa Tanzania, ilani yetu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, 2020-25 tuliahidi mambo yafuatayo. Moja ni kuleta huduma kwa wananchi, masuala ya miundombinu, masuala ya umeme, masuala ya afya, masuala ya maji na kadhalika na kadhalika. Na hapa Jinjo mmefanya kazi moja nzuri sana ambayo serikali yetu ya CCM imefanya hiyo kazi. Tumeleta umeme, lakini umeme haujatosheleza katika vitongoji. Mpaka kwa ndugu zangu Sheikh Imamu wetu kule kwa Mdamba, bado umeme haujafika. Lakini ilani yetu ya 25-30 tutahakikisha kufikisha umeme katika vitongoji vyote katika nchi hii, lakini katika wilaya hii. Lakini pia vile vile mmechimbiwa maji hapa, lakini pia vile vile mmejengewa zahanati hapa. Na mimi nikushukuru sana mwenyekiti wa kijiji, ilipoletwa fedha na mkaambiwa tena muongeze kozi nyingine, mmefanya kazi vizuri sana hapa Jinjo kwa kusimamia. Mwenyekiti Ijoro, nikushukuru sana, umesimamia vizuri sana, hongera sana, tumpigie makofi sana mwenyekiti na serikali yake ya kijiji. Lakini haya yote yameletwa na Chama cha Mapinduzi. Amesaidia sana Manyika. Kazi ya Manyika kama mnavyokumbuka ndugu zangu, hapa Korongoni, hapa Korongoni barabara tu ile daraja limesumbua watu sana. Mnakumbuka pale kwa mzee Tomola, Mungu amrehemu, amkapanulia kaburi yake, ambaye ametangulia mbele ya haki. Pale daraja lilijengwa kama kitu fulani, baadaye likavunjwa, limetengenezwa daraja la kwenda kwangu Jangala. Kazi hiyo ya CCM, lakini amesimamia Manyika. Lakini vile vile shule wameendelea kusaidiana na huyu Kunti wakati ule akiwa mbunge wa viti maalum kupitia chama kingine, bado alisaidia huyu Kunti hapa tu hapa amesaidia, amenunua mashine ya kupiga mtihani pale shuleni, lakini amesaidia huyo Kunti, amesaidia watoto. Mwingine mtoto mmoja alikuwa mahitaji maalum, yuko hapa, amepelekwa Arusha, yeye anafundishwa kule kule. Tumpongeze sana Kunti Yusuf Majala. CCM oye!
Lakini wananchi hao walikuwa wanatumia maji ya msikitini hapo tena yenye chumvi, wakasema tunahitaji maji. Maji wanatumia ambayo yamechimbwa kwa ajili ya wananchi. Lakini zahanati, Mheshimiwa Mwenyekiti, zahanati hii imetengenezwa kwa kipindi cha miaka miwili tu, ambayo haijawahi tokea kwamba zahanati kupewa milioni 60. Zahanati nyingi huwa zinapewa milioni 50, lakini hao wamepewa milioni 60 na sasa ipo kwenye hatua ya finishing. Lakini daraja hili tulikuja kusimama hapa, wewe Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na DC, tukaahidi daraja hili ambalo limekuwa ni changamoto kwa ajili ya wakazi wa kijiji cha Jinjo linakwenda kupatiwa matibabu ama ufafanuzi kwa namna moja ama nyingine. Gari zilikuwa zikipita hapa pale wanashindwa kupita kwa sababu ilikuwa ni korongo kubwa sana. Daraja lile limejengwa kwa kiwango cha hali ya juu sana na kwa ubora wa hali ya juu sana. Sisi sote ni mashahidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo kuna changamoto kadha wa kadha zilizosalia. Ni maji kutoka kwenye eneo kubwa ambapo ni kisima kilipo kupelekwa kwenye vitongoji, lakini umeme kutoka kwenye makao makuu ya kijiji kwenda kwenye vitongoji. Wananchi wa kijiji cha Jinjo, tunaomba mtupe ridhaa, kwa sababu kwenye ilani yetu ya 2025 2030 imeainisha ni namna gani tutakavyoenda kuboresha habari ya umeme, habari ya maji na habari ya barabara. Lakini ifikapo tarehe 29, nendeni mkatoe kura za kishindo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kama tumeweza kufanya haya tuliyoweza kuyafanya, ninyi wenyewe ni mashuhuda. Maji, zahanati, barabara, haya mengine yaliyosalia tutayafanya. Hakuna mtu mwingine anaweza kufanya zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuombe inapofika tarehe 29 tujitokeze kwa wingi, tukatoa kura za kutosha, sio kura kidogo, kura za kimbunga kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tukatoa kura za kimbunga kwa mama yangu hapo, dada yangu Kunti Yusuf Majala. Lakini tukatoe kura Za kutosha kwa kijana wenu ambaye nimeshirikiana na nyinyi kipindi cha miaka 5. Imependeza Mungu tena nimerudi. Tukamalizie zile changamoto zilizosalia inapofika tarehe 29.
Ninatambua nilifika shuleni kwenu na nyinyi hapa mmelisema swala la walimu na tukakubaliana kwamba tuendelee, lakini huku tukiendelea kusubiri serikali kutangaza ajira. Serikali imeshatangaza ajira, na mimi kama kiongozi wenu, mwakilishi wenu, msemaji wenu kwa niaba yenu, tuende na nilishaongea na mkurugenzi, ameshapeleka mahitaji ya walimu tunaowahitaji ndani ya wilaya yetu ikiwemo shule yenu hii ya Jinjo. Kwa hiyo tuwaambieni kwamba zile ajira zikikamilika, basi na sisi itakuwa ni sehemu ya kupata mgao wa watumishi ili tuweze kuwapunguzieni adha kubwa wazazi mnaopata kwa kuendelea kulipa walimu kwa ajili ya watoto wetu hapa shuleni. Lakini limezungumza swala la umeme haujafika kwenye vitongoji. Awamu tunaokwenda tumeshakamilisha kwenye vijiji vyetu vyote. Awamu tunayokwenda sasa hivi ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 tunakwenda kukamilisha ufikishaji wa umeme kwenye vitongoji vyetu vyote ndani ya wilaya yetu ya Chemba. Na Chemba tuna vitongoji takriban 480. Tuna zaidi ya vitongoji 250 havijapata umeme. Ni jukumu letu Kunti Samia pamoja na Manyika kwenda kuisukuma na kuisimamia serikali ili waweze kutuongeza fedha na nguzo ziweze kusambaa pamoja na nyaya, Watanzania wenzetu muweze kupata huduma hii muhimu kwa ajili ya umeme. Lakini tutambue uwepo wa wakulima ndani ya wilaya ya Chemba. Na mimi nikiwa natambua Chemba zaidi ya 90% ni wakulima, lakini tuna changamoto kubwa ya mazao tunayoyauza kwenye maeneo yetu. Na sasa hivi mmekuwa mna lalamiko kubwa la uwepo wa taasisi yetu ya stakabadhi ghalani. Mmesema taasisi hii imewarudisheni nyuma, taasisi hii imekuwa haieleweki, mnapeleka mazao yenu ghalani lakini bei ni ndogo na mwisho wa siku malipo yanachelewa. Wazazi wangu nipokee na wakulima wenzangu, nilipokee hili na kwenda nalo ndani ya Bunge, tukaisimamia serikali na kuishauri kwenda kuboresha miundombinu mizuri kwenye sekta ya kilimo, hususan kwenye taasisi ya stakabadhi ghalani. Stakabadhi ghalani iende ikaboreshwe kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, ikaimarishwe swala zima la uwepo wa bei nzuri, bei ya uhakika. Lakini la pili, mkulima akipeleka mazao yake ghalani asichukue muda mrefu kupata fedha yake. Apeleke ghalani, akutane na bei nzuri, auze mzigo wake, apewe fedha yake, arudi nyumbani kwa ajili ya matumizi mengine na aendelee na shughuli zake zingine. Kwa niaba yenu nitakwenda kuendelea kuishauri serikali ndani ya Bunge ambako ndio sheria zinakotungwa, tuwaambie waboreshe mfumo huu ili mwananchi wa kijiji cha Jinjo na wilaya ya Chemba uweze kunufaika na mahitaji yako, uweze kunufaika na kilimo chako unacholima hapa. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, niwashukuruni sana wanajinjo. Niwashukuru akina mama wangu wote mliojitokeza kwa wingi kuja kunitia joto. Niwashukuru vijana wakina baba na babu zangu na wazee wote mlioko hapa.